Na leo utakwenda kusikia neno la Mungu linalosema tengeneza kwanza mahusiano yako ama ushirika na Mungu. Acha kuwa omba omba. Haleluya. Utanielewa baadaye kwa nini nasema acha kuwa omba omba. Tengeneza kwanza mahusiano yako ama ushirika na Mungu. Acha kuwa kama omba omba. Tengeneza kwanza mahusiano ama ushirika na Mungu. Acha kuwa kama omba omba. Mungu anataka sisi kama watoto wake tutengeneze mahusiano yetu. Anapenda sana sisi kuwa na mahusiano na yeye ama kuwa na ushirika na yeye. Tusijiweke kama watu ambao kama omba omba. Unajua omba omba anaweza akamwomba mtu yoyote. Huwa haitegemei kwamba huyu mtu ana mahusiano naye, hana mahusiano. Hivi omba omba wanaokuomba barabarani wote huwa unafahamiana nao? Hapana. Anafika mtu yoyote anayekutana naye, nisaidie, nisaidie. Kwa hiyo ndio maana nasema hapo ya kwamba tengeneza kwanza mahusiano yako na Mungu, acha kuwa kama nani? Omba omba. Unajua mtu ambaye anakwenda mbele za Mungu hana mahusiano mazuri na Mungu ni kama omba omba. Siwezi nikaja hapa sasa hivi nikakwambia nikaja nikamwambia hata kama anayo hela, naomba unisaidie 100,000. Sina mahusiano naye. Nisaidie 100,000. Sina mahusiano naye, naomba 100,000. Ni vipi utanisaidia? Nimekuja hapa dukani kwako, naomba unisaidie 100,000. Nina shida, ninauguza mtoto wangu, nisaidie 100,000. Utanipa 100,000? Lakini kama hivi nilivyo hapa, tulivyo na mahusiano haya tulionayo hivi, nikija kwambia ndugu yangu, yani nimekwama, mtoto wangu yani ada kule shule amefukuzwa, nisaidie 100,000, utafanyaje? Kwa nini utanipatia hiyo hela?
Kwa sababu tuna mahusiano.
Kwa sababu tuna nini? Tuna mahusiano, unaniamini, unanielewa, tuna mahusiano. Ndivyo Mungu anavyotaka tutengeneze mahusiano. Hataki tuwe kama omba omba. Unajua mtu ambaye hana mahusiano na Mungu, anapokwenda mbele za Mungu anakwenda kama nani? Kama omba omba. Maana yeye hana ukaribu, anasubiri siku ana shida tu. Akibanana huko ameugua, anakuja sasa kanisani hapa, Mungu niponye, Baba naomba uniponye, naomba uniponye, niponye mwanao, mimi naumwa Bwana, umesema utaniponya, umesema katika neno lako. Mwana wa Mungu, tengeneza mahusiano yako kwanza na Mungu. Uwe karibu na Mungu ili kwamba ukija mbele za Mungu, kwa sababu una ukaribu, anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Sasa wewe uko mbali na yeye, atakukaribiaje kama hujamkaribia? Sasa wewe uko karibu mbali na Mungu, unaanza kumwita Mungu, njoo nisaidie. Uko mbali na yeye, huna mahusiano mazuri na yeye, hujatengeneza mahusiano na yeye, unakuwa kama omba omba. Omba omba ndio anaomba mtu yoyote. Akifika na akiomba mtu yoyote hapewi hela kubwa. Akifika kwa kuomba utadondosha 200, utadondosha 100, huwezi ukampa hela kubwa. Hakuna omba omba anaenda kwa mtu akapewa nyumba, haya shika nyumba hii hapa. Anapita, jamani saidia, saidia, anamwambia nina nyumba Nyakato, chukua. Hakuna. Kwa hiyo wana wa Mungu, kama hatuna mahusiano na Mungu, ni vigumu kupata kile ambacho tunakitaka kwa Mungu. Haleluya. Twende tukaangalie mahusiano na ushirika. Tuangalie mahusiano ni nini. Mahusiano si mwingiliano wa kijamii kati ya watu wawili au zaidi. Ni si tu mwingiliano wa kijamii kati ya watu wawili au zaidi, ni viunganishi vilivyopangwa na Mungu ili kuleta ushirika, upendo na kukua kiroho. Mahusiano si tu mwingiliano wa kijamii kati ya watu wawili au zaidi, ni viunganishi vilivyopangwa na Mungu ili kuleta ushirika, upendo na kukua kiroho. Ni viunganishi, yani mahusiano ni viunganishi ambavyo Mungu anavileta ili kuleta upendo, kuleta ushirika, watu wawe pamoja na kukua kiroho. Tukiendelea kuangalia huo ushirika ni nini? Ushirika ni hali ya kuwa pamoja kwa nia moja katika mwili wa Kristo.
Ushirika ni hali ya kuwa pamoja. Watu wanapokuwa, tunavyokuwa hapa pamoja, huu ni ushirika. Haleluya. Mnakuwa pamoja kwa nia moja, nia moja ya kumwabudu Mungu, nia moja ya kufanya jambo pamoja. Mnapokuwa pamoja katika kuomba, ule ni ushirika kwa nia ya kumwabudu Mungu katika mwili wa Kristo. Tukiangalia maana nyingine ya ushirika, ushirika ni kiunganishi. Ushirika ni kuunganisha kitu na kingine. Yaani ushirika ni ile kuunganisha, unakiunganisha kitu na kingine, kinakuwa pamoja. Unaviunganisha vinakuwa pamoja. Inayosema kwamba labda kufungiwa nira. Tunaona kwamba hata hawa punda huwa wanafungiwa nira kwenye nani zile, wanafungiwa ili wawe pamoja, waende pamoja. Sawa? Simeshaona zile nira zinazofungwa, si unajua zinavyofunga, kinakuwa kitu kimoja. Haleluya. Ni kitu kinachounganishwa pamoja, kimeunganishwa pamoja. Kwa hiyo tunapokuwa na ushirika wa Mungu, tunakuwa tumeunganishwa pamoja, tumefungiwa nira na Mungu. Ndio maana Biblia anasema kwamba nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unapofungiwa nira na Yesu, anakuambia yeye nira yake ni laini, haiumizi, na mzigo wake ni laini. Kwa hiyo kufungiwa, yaani unapokuwa na ushirika na Mungu, unakuwa umefungiwa nira pamoja na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mnakuwa mnakwenda pamoja, mmeunganishwa, mnakwenda pamoja. Anasema Mungu na wewe unasema. Anapotaka uende unakwenda, kwa sababu anapokwenda Mungu na wewe unakwenda. Kwa sababu kama mmefungiwa nira, akivuta huwezi kwenda hivi. Haleluya. Huo ndio ushirika. Kwa hiyo Mungu anataka kwenda huku, lazima ufuate kule anakokwenda. Anataka uende huku, utakwenda kwa sababu mmefungiwa nira pamoja. Haleluya. Huo ndio ushirika. Hayo ndio mahusiano. Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 3. Aliyepata anaweza akasoma. Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Nitasoma. Hilo tuliliona na kulisikia, twahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo ushirika wetu ni pamoja na Baba na mwana wake Yesu Kristo. Ushirika. Kwa hiyo anasema kwamba hilo tuliliona na kulisikia, twahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo ushirika ni ule ushirika ambao uko pamoja na Kristo, unaunganishwa pamoja na Kristo. Paulo anasema ushirika wao ni wao pamoja na Baba, pamoja na Mungu na Yesu. Ule ushirika tumeunganishwa pamoja. Ndio maana ule ushirika. Kwa hiyo Mungu akisema kile kitu kinafanyika. Mungu akisema twende huku, tunakwenda, kwa sababu tumefungiwa nira, tuna ushirika pamoja. Nimesema ushirika ni kuunganishwa pamoja. Haleluya. Ni kufanya vitu pamoja. Tunaposema kwamba ni ushirika, ushirika tunamaanisha uhusiano, ni ushirika wa uhusiano pamoja na Mungu. Unakuwa karibu na Mungu, unamsogelea Mungu. Huu ni muungano wa kiroho kati yako na Mungu. Unaposema ushirika ni muungano wa kiroho kati ya wewe na Mungu. Haleluya. Huu ni kama kusema, tuseme mfano ni kama wewe na rafiki yako. Huwezi ukawa na rafiki ambaye hamuwasiliani. Anaweza akawa yuko mbali lakini bado mkawa mna ushirika kwa kuwasiliana, mnatumia simu kila wakati, unatumia muda mrefu kuzungumza naye. Kama una rafiki ambaye mna ushirika au mna mahusiano, au ni mume na mke mna mahusiano, au ni mtu ambaye labda mchumba anataka kuoa, akiwa mbali lazima muwe mnawasiliana kila wakati. Haleluya. Msipowasiliana nahisi ule uchumba unaweza ukafanya nini? Ukavunjika. Hebu imagine uniambie kwamba mtu ananiambie nina mchumba yuko Dar es Salaam ama yuko Kigoma, lakini nina mwaka mzima hajanipigia simu.
Pana uchumba kweli hapo? Au nina mume, nimeolewa. Una mume, yuko wapi? Mume wangu yuko Nairobi, lakini huu ni mwaka wa 3. Hajawahi kunipigia simu, wala barua hajaniandikia, wala matumizi ya tumi. Huyo ni mume? Pana mahusiano hapo? Ndivyo ambavyo tulivyo mbele za Mungu. Tunaweza kusema tunamwamini Yesu. Yeye Mungu, anasema mimi na ushirika na Mungu au niko na Mungu, lakini huna muda na Mungu, huna muda. Yaani muda wako mwingi unafanya vitu vingine. Muda na Mungu huna, lakini unasema mimi namwamini Mungu na niko na Mungu, lakini Mungu anamtaka yule mtu ambaye ana ushirika na yeye. Wewe unasema nina mume, lakini mume wako ana miaka 3 hakupigii simu, haongei na wewe, hasemi na wewe. Hiyo sio ndoa, hayo sio mahusiano. Ya mahusiano yalishafanya nini? Yalishavunjika. Kama ni uchumba ulishavunjika. Mwaka mmoja au miezi miwili hapigi simu, haongei na wewe, unasema bado ni mchumba? Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Unapokuwa unasema na mahusiano na Mungu, nampenda Mungu, lakini wewe huna mawasiliano, huna mahusiano ya karibu na Mungu, huna muda wa kumtafuta Mungu, huna muda wa kusoma neno, huna muda wa kukaa kuomba. Yaani wewe muda unaoomba ni muda ule ambao umepata shida tu, lakini muda ambao huna shida, yani hala huna habari. Mungu anachokitaka kwetu, anataka sisi kama watoto wake tuwe na mahusiano na yeye, tuwe na ushirika na yeye. Yaani ukisema kwamba una ushirika na Mungu, halafu unakuwa siku unapata siku nzima huna hata muda wa kuwasiliana na Mungu, huo ushirika huna. Huna ushirika. Kama una, yani, alafu mwingine anasema kwamba ana mahusiano na Mungu, lakini ni ule muda wa usiku anapata kwenda kulala, anafika anasema Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, usiku unakwenda kulala, nilinde, nitunze. Haya ni mahusiano? Hapana. Mwana wa Mungu, Mungu anachotaka ukae upate muda wa kukaa na yeye. Yaani uwe na, unajua mtu ambaye unampenda, mtu ambaye una mahusiano ya karibu, huwa unatamani kila wakati uzungumze naye. Haleluya. Ukikaa muda hujazungumza naye, kama kuna kitu kinakukereketa hivi, unasema, sijazungumza na fulani, ngoja nitafute hata muda. Unajua hata kama uko mahali, uko kwenye sehemu fulani, unaweza ukachepuka kidogo ukawacha, ukasogea pembeni, ukaanza kwenda kumtafuta ile mtu kuzungumza naye. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kuna wakati unaweza ukabananishwa, lakini lazima utafute muda wa kukaa na Mungu, kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ndicho kitu ambacho Mungu anataka. Mungu hataki tuwe mbele zake kama omba omba. Haleluya. Hataki tuende mbele zake kama omba omba wanavyoenda mbele zake. Wakati wa tatizo tu ndio tunamwendea Mungu, nisaidie Baba, nisaidie. Anahitaji uwe na mahusiano naye. Yaani wewe ukiwa na shida, Mungu anajua mwanangu ana shida. Unapomwendea kwa sababu uko karibu na yeye. Haleluya. Uko karibu, una mahusiano mazuri na yeye. Unapomwendea tu, Mungu inakuwa rahisi kwake kukuachia chochote kile, hata ni kikubwa namna gani, kukupa. Haleluya. Nitoe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja hapa Kahama ambaye alipata shida, lakini alikuwa na mahusiano ya karibu na tajiri mmoja. Alikuwa na mahusiano ya karibu sana. Akapata shida, mke wake akawa ana shida ya figo. Alikuwa anasafisha figo kila kwa wiki mara tatu, kwa wiki mara tatu. Sasa akawa anatoka kila siku, anatoka hapa, kila ikifika Jumatatu anatoka anakwenda Mwanza, anasafisha figo anarudi. Jumatano anasafishwa anarudi. Ijumaa anasafishwa anarudi. Ikawa ndio kawaida yake ya kwenda kusafishwa. Kila wakati anakwenda kusafishwa. Yule mtu akawa anaenda kwa tajiri mmoja, akamwambia, mke wangu kila siku kwa wiki anakwenda mara tatu, naomba nisaidie hela. Yaani nisaidie hela niyo anakwenda, maana yani anatumia gharama kubwa sana. Yule kwa sababu ya mahusiano aliyokuwa nayo. Unajua alipewa zaidi ya kile alichokiomba. Kwa sababu ya nini? Mahusiano, alikuwa na mahusiano, alikuwa karibu sana mahusiano yao. Alimwambia pale Mwanza nina nyumba. Kwa nini huyo mke wako asitoke hapa aende Mwanza akakae nyumba, kuna nyumba iko pale na kila kitu, akakae mle ndani. Unaona? Kwa sababu ya nini? Ni mahusiano. Lakini ningeenda mtu kama mimi ambaye simjui, ninamwomba msaada, angefanya nini? Angenipa hata 20,000, nitakusaidia hii mama. Sina, angefanya hivyo. Kwa sababu hakuna. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, kama huna mahusiano naye mazuri, kama hujitengenezei mahusiano mazuri na Mungu, huwezi ukapata. Utapata, lakini utapata kidogo. Hutapata kila ambacho mtu mwenye mahusiano na Mungu anapata. Kwa hiyo yule alienda akaomba tu pesa, lakini alipata zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa na mahusiano na Mungu, tunapokwenda mbele za Mungu, tunapata zaidi. Haleluya.
Yaani unaweza kumwomba hichi Mungu, Mungu akaona hichi hakitamsaidia mwanangu. Anakupa zaidi ya kile ambacho unakihitaji kwa sababu tu ya mahusiano unayotengeneza na nani? Na Mungu. Haleluya. Kuwa na ushirika na Mungu kunamaanisha kuwa na uhusiano wa karibu wa kiroho kati yako na Mungu. Tukiangalia kile kitabu cha Yakobo 4:8. Hebu angalia kitabu cha Yakobo 4:8. Yakobo 4:8. Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mungu anataka tumkaribie. Anasema mkaribieni. Kumkaribia Mungu ni kuwa karibu na yeye. Kila wakati nenda mbele za Mungu. Yaani Mungu anataka kuwa na yaani Mungu anachotaka kwetu sio sisi kwenda kwake. Anahitaji kwanza mahusiano yetu. Anahitaji tumkaribie, tuwe karibu na yeye. Tukiangalia kile kitabu, tukiangalia mfano wa mtu ambaye alikuwa karibu na Mungu ni Danieli. Hebu angalia kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Danieli 6 mstari wa kwanza. Danieli 6. Danieli 6 mstari ule wa 6, mstari ule tuangalie mstari ule wa 8. Danieli 6. 6, ngoja nikaangalie mstari wa ngapi, sijaona vizuri. Danieli 6, ngoja tutakuja kusoma baadaye, ngoja nitaangalia baadaye. Ni lazima tujifunze kutengeneza ushirika kwanza na Mungu na sio kuwa kama omba omba. Tuangalie kile kitabu cha Yohana 15:7. Yohana 15:7. Yohana 15:7. Yohana 15:7. Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo mtapewa. Na ukitengeneza ushirika na Mungu, maneno ya Mungu yakakaa ndani yako, ukawa unamtafuta Mungu kila wakati. Biblia inasema mkikaa ndani yangu, yaani kukaa ndani ya Mungu ni kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Anasema ombeni lolote nanyi mtapewa. Kumbe kama huna ushirika mzuri na Mungu, kama neno la Mungu haliko ndani yako, ukiomba hutafanya nini? Hutapata. Anasema ninyi mkikaa, mtakapokaa ndani yake, mkiwa na ushirika mzuri na Mungu, anasema sasa ndipo muombe, ombeni lolote. Kwa hiyo kumbe unapokuwa ndani ya Kristo na maneno yake yakawa ndani yake, ndani yako, neno lake likawa ndani, ukalisoma neno, ukalitafakari neno, ukaliishi neno, ukawa unafanya yale ambayo anataka, omba lolote. Kwa hiyo unapokuwa na ushirika ndipo Mungu anataka uombe. Ndio maana nikakwambia kwamba usiende mbele za Mungu kama omba omba, kwa sababu Mungu anataka wewe mtu ambaye anamjua yeye vizuri, ambaye neno lake limekaa ndani yake vizuri, ndio aende aombe. Haleluya.
Anasema maneno yakishakaa ndani yenu ndipo mje muombe. Sasa wewe unapokuwa na shida tu ndo unaenda kuomba. Unapoona tatizo limekukumba, mambo yamekuwa magumu kwako, ndo unaingia kuomba. Mungu anataka pale unapokuwa na ushirika na yeye, unapomtafuta yeye, unapokuwa unaomba, unalisoma neno, unayafanya yale yote anayotaka, ndipo uende uombe. Haleluya. So tumeona kwamba kumbe kwenda mbele za Mungu kama huna mahusiano naye ni sawa sawa na nini? Naomba. Maana Mungu anataka wale ambao wana neno la Mungu liko ndani yao, wamelisoma neno liko ndani, ndio waende mbele za Mungu waombe. Anasema ombeni lolote. Kwa hiyo kumbe unapokuwa na ushirika na Mungu, ukiomba lolote Mungu anakupa, lolote unapewa. Ndio maana nakwambia kama hutatengeneza mahusiano na Mungu, utakuwa ni mtu yani unapoomba, yani maombi yako yanakuwa yani utakapopata sivyo ulivyotegemea. Unaweza ukaenda ukaomba ukapata kidogo. Wakati mwingine ukaomba ukapata kidogo, na wakati mwingine ukaomba usipate kabisa, kwa sababu tu huna ushirika. Mtu ambaye huna ushirika naye, Mungu anataka ni ushirika yeye na wewe. Mtu ambaye huna ushirika naye huwezi kwenda kumuomba kitu. Haleluya. Huwezi kwenda kwake hata ukienda kuomba hutapata kile ambacho unakitegemea. Afu utakuwa na ujasiri gani kwa kwenda kwa mtu ambaye huna ushirika naye, huna mahusiano naye? Una ujasiri gani? Una ujasiri gani wa kutoka hapa sasa hivi kuingia kwenye geti hilo hapo, unaanza kumweleza yule mama nyumba au yule mtu mwenye nyumba pale mahitaji yako? Unaweza kuwa na ujasiri huo? Umetoka hapa sasa hivi kanisani, umefika pale mtoto wako sijui kafanya nini, unaenda pale kwenye nyumba, gonga, unabisha hodi hodi, unamkuta mwenye nyumba, jamani mimi nina shida hii. Ndugu yangu, hutapata. Haleluya. Hutapewa. Hata kama atakusaidia, atakusaidia kama omba omba. Haleluya. Omba omba huwa hapewi kikubwa. Omba omba akipita saidia, anapewa kama 200. Ukifika nisaidie, unamueleza, utaeleza unavyoeleza, utalia unavyolia, lakini utaambulia 2000 au 5000. Au atakwambia mama, sina cha kukusaidia, labda kukusaidia nikupe chakula ule tu. Ndicho atakachokusaidia. Kwa hiyo ukienda kwa mtu ambaye huna mahusiano naye, utaambulia, yani utakachoambulia, utabaki unanungunika, utabaki kwa sababu tu huna mahusiano na yeye. Ndio maana Wakristo wa sasa wengi tunakuwa hatuna mahusiano na Mungu, hatuna ushirika na Mungu, halafu tunamwendea Mungu tukitaka vitu vyake atupe. Tuko mbali na yeye. Amesema nikaribieni na mimi nitakaribia. Hujamkaribia yeye, unataka akupe. Uko mbali na yeye. Wewe unafanya mambo yako kila wakati, una shughuli zako kila siku, uko busy na mambo yako. Ukiambiwa kuomba anasema niko busy. Ukiambiwa kuomba watoto wangu, ukiambiwa kuomba kazi zangu, ukiambiwa kuomba, ukiambiwa kumtafuta Mungu, hutaki kumtafuta Mungu, hutaki kuwa karibu na yeye, lakini unapopata shida ndio unataka umkaribie. Hayo hivyo mwana wa Mungu, huwezi. Haleluya. Haivyo hutafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa. Haleluya. Tunaona kwamba nimesema kwamba omba omba huwa anamuomba mtu yoyote anayekutana naye. Hajali kwamba huyu ana mahusiano naye, hana mahusiano naye, yeye anaomba tu. Kwa hiyo ndio anasema tusiwe hivyo. Tujaribu kutengeneza mahusiano yetu na Mungu ili tuweze kumuomba. Tunaona kwamba omba omba hali yake huwa haibadiliki kila siku. Hivi ushaona omba omba mjini wameondoka kuomba omba? Hawatoki hali yake omba omba hali yake huwa haibadiliki kwa sababu hapati kile anachokitaka. Yaani yeye anapata hitaji la siku hiyo linakwisha, hitaji la siku hiyo linakwisha, hitaji la siku hiyo linakwisha, kwa sababu hajatengeneza mahusiano akapata mtu ambaye atakayemtoa kwenye ile shida yake, akamwambia kuanzia sasa hutaombaomba tena. Kuanzia sasa ninakupa mtaji au nakupa hichi kitu ambacho kitakufanya usiingie barabarani kuombaomba. Kwa hiyo ukitengeneza mahusiano na Mungu, Mungu atakutoa kwenye hali ulionayo, atakutoa kwenye shida ulionayo, atakupandisha juu, hutarudi tena kwenye ile hali ya chini. Haleluya. Kwa sababu ya mahusiano ulionayo. Nimekutolea mfano yule mtu, yule baba ambaye alikuwa na mahusiano na tajiri mmoja akamsaidia, lakini angekuwa hana mahusiano angeendelea siku zote kuendelea kuombaomba, nisaidieni hela kumpeleka mke wangu hospitali, nisaidie. Angeendelea kuomba miaka yote, lakini kwa sababu yale mahusiano aliyojenga alitolewa pale, hakuendelea kuomba. Hakuendelea kuomba. Kwa hiyo tukiendelea kuishi maisha ya kutokuwa na ushirika na Mungu, tutakuendelea kuwa wahitaji kila siku, kwa sababu hatuko karibu na Mungu. Tutakuwa ni wahitaji kila wakati.
Unapoenda kwa Mungu unapata kidogo, lakini ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu kuna wakati atakuinua, atakutoa kule kwa sababu ya yale mahusiano. Sema mwanangu amenitafuta siku nyingi, anakuona, anaona, anakuamini. Haleluya. Ukitengeneza mahusiano na Mungu, Mungu anakuamini. Anakuamini. Hivi mtu ambaye huna mahusiano naye atakuamini hata ukienda nyumbani kwake? Nakuja leo kwa Malavu, namwambia Malavu, unajua leo ndugu yangu, yani nimetoka Singida, nimefika hapa, gari imeharibika njiani, naomba nilale kwako. Hivi unaweza ukaniamini? Sina, hunijui, hunielewi vizuri, huwezi ukaniamini. Kwa sababu tu nini? Hunijui, sina mahusiano na wewe, sina ushirika na wewe, hunielewi. Lakini mtu ambaye ametengeneza ushirika na mahusiano na siku nyingi, akikwambia chochote utamwamini. Ndivyo ambavyo Mungu anatuamini, anawaamini wale ambao wanatengeneza ushirika na yeye kwa muda mrefu, wako na yeye. Hata wewe mwenyewe kama huna ushirika na Mungu, ukamjua huyu Mungu vizuri, huwezi ukaliamini neno lake analosema. Huwezi ukajua amesema nini kwenye neno lake, kwa sababu huna ushirika na yeye. Kwa hiyo kuamini ni vigumu. Wewe hutatengeneza uaminifu kwa Mungu na yeye hatakuamini. Kwa hiyo hakiwezi kufanyika kitu kikubwa kwa sababu hamwaminiani. Mungu hakuamini na wewe humwamini kwa sababu humjui. Humjui Mungu vizuri. Hata akikwambia nakuponya leo, utaanza kuwa na wasiwasi, maana humjui, huna ushirika naye, humwelewi Mungu wako vizuri. Mtu anayetengeneza ushirika na Mungu anamwelewa Mungu vizuri, anamjua Mungu vizuri. Anaposema nitakuponya, hata kama hajapona, anajua Mungu amemponya. Haleluya. Anaamini kabisa kwamba huyu Mungu ninayemjua, huyu Mungu ambaye nakaa naye kila wakati, huyu Mungu ambaye ametenda makubwa, aliyemtendea Danieli, aliyetenda kwa Daudi, nimemsoma, nimemsikia, nimekaa naye na nimemwelewa vizuri. Hata hili la kwangu nililonalo atalifanya. Haleluya. Anajua kabisa huyu Mungu atalifanya kwa sababu ana uhusiano mzuri, anamwelewa, anamjua vizuri, anamwelewa huyu Mungu yukoje, anajua huyu Mungu sio muongo. Haleluya. Anamjua Mungu sio muongo, anamjua hadanganyi, anachokisema lazima atakitenda. Anajua vizuri. Ukiwa na mtu ambaye unamjua vizuri kwamba huyu sio muongo, akikuahidi kitu utasema huyu mtu hakika, huyu mtu ni mwaminifu, kwa sababu unamjua. Nimekuahidi 100,000, kwambia Mama Love nitakupa 100,000. Unasema namwamini wa mchungaji, namwamini kabisa atanipa, maana huwa hajawahi kufanya nini, hajawahi kuniambia. Lakini kama huwa unanijua vizuri na chenga chenga, ameniahidi lakini sijui. Kama unijui nakwambia Mama Love 100,000 nitakupa, sababu unijui vizuri, utaanza kuwa na wasiwasi na mimi kwamba sijui atanipa, sijui hatanipa, sijui itakuwaje. Kwa hiyo utakuwa na wasiwasi na yule mtu. Nilikuwa siku moja nilipokuwa tulikuwa tumeenda kwenye kikao Dodoma. Tulipokuwa Dodoma kwenye kikao, kuna mtu mmoja tulikuwa tumepanga naye kwamba tuende Dar es Salaam, tulikuwa tunafuatilia mambo fulani Dar es Salaam kule. Tukapanga tuende Dar es Salaam tukafanya kitu fulani. Sasa tukapanga tukienda Dar es Salaam, kwa sababu tunakuwa wawili, tufikie wapi? Tutafute sehemu moja ya kufikia. Mimi na ndugu zangu kule, naona ndugu zako, lakini tutafute sehemu moja ya kufanya nini? Ya kufikia kule Dar es Salaam, ili kwamba tufanye mambo yetu vizuri. Akaniambia basi tufikie kwa ndugu yangu. Nikamwambia hakuna shida. Nikamwambia lakini kwa ndugu yako kule hatuwezi kwenda hivi hivi, tutafute hata kamchele twende na ule mchele kule. Basi tukakubaliana. Tulifika Dodoma tukamaliza kikao. Tumaliza kikao, nilikuwa nimelala na dada mmoja guest niliyofikia. Akaniambia Irene, kesho unaenda Dar es Salaam? Nikamwambia yeye. Unaenda na nani? Nikamwambia naenda na fulani. Akaniambia tafuta mwingine. Akaniambia hivi, wapigie ndugu zako simu, waambie unaenda. Huyo yani hapo. Hivi unamwamini kweli huyo? Unamwamini? Nikamwambia yeye, tumeshapanga, tumeshanunua na mchele, mchele anao. Kwani kuna shida gani? Akaniambia mimi nakwambia hivi, wewe pigia ndugu yako huko Dar, mwambie kwamba unaenda. Mimi sikumuelewa bwana. Baadaye nikasema kwani yule ameniambia hivi? Nikasikiza, nikapigia ndugu zangu Dar, nikamwambia kesho nakuja. Akaniambia haya. Ilipofika asubuhi, tulikwambia tukutane pale stendi saa 12 kamili, tupande gari ya saa 12. Asubuhi saa 12 nampigia simu fulani, tunaenda. Unajua mimi nimeahirisha, siendi tena. Sasa nakutumia namba ya simu, ukifika Dar mpigie huyo ndugu yangu mwambie unaenda. Unaona? Mpigie mwambie anafanya nini? Unaenda.
Kwa sababu nilikuwa simjui vizuri mambo yake, nilikuwa simuelewi. Kwa hiyo nilimkubalia, nilimwamini. Lakini akafanya nini? Akaniangusha. Kwa hiyo mtu ambaye humjui vizuri unakuwa na mashaka naye. Ndio maana dada alikuwa na mashaka naye, akanambia huyo hapana, tafuta namna nyingine ufanye, kwa sababu ana mashaka naye. Kwa hiyo mtu ambaye humjui vizuri unakuwa na mashaka naye. Kwa hiyo ukimjua Mungu vizuri hutakuwa na mashaka na Mungu hata siku moja. Huwezi kuwa na mashaka na yeye kwa sababu unamjua vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika na Mungu unakufanya uaminike wewe, uaminike kwake. Haleluya. Kama nilivyosema, unamwamini yeye na yeye anakuamini kwa sababu unamjua vizuri. Haleluya. Ukiangalia Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali cha Ayubu, Ayubu 22, msoma ile Ayubu 22. Ayubu 22, Ayubu 22, 21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu, unapotengeneza ushirika na Mungu, mahusiano yako yanapokuwa mazuri na Mungu, unakuwa na amani. Unakuwa, yani nimekuambia unakuwa nini? Na amani. Yaani unamwamini, unakuwa na amani na Mungu. Yaani kila unachokifanya, hata kama unapitia kwenye shida, lakini bado una amani kwa sababu umemjua Mungu. Haleluya. Yes, mjue sana Mungu. Unapomjua sana, unapomwelewa sana, na kumjua sana Mungu ni kuwa na mahusiano naye karibu. Huwezi ukamjua Mungu kama huna mahusiano naye karibu. Huwezi ukamjua mtu kama hauko naye karibu. Haleluya. Siwezi nikamjua Mama Ana vizuri kama siko naye karibu. Nyumbani kwake sipajui, siko naye karibu, namuona tu anapita, huwezi kujua. Lakini mtu ambaye uko naye karibu kila wakati unakuwa naye, ndio utakayemjua vizuri. Ndio Mungu anataka umjue sana, uwe naye karibu ili uwe na amani. Na hayo mema yatakujilia. Ukishakuwa na amani, yale mema yatakuja kwako. Kwa hiyo ukimjua Mungu, hata kama kuna mambo unapitia, bado una amani. Ukimjua Mungu, kuna magumu unayo, bado unakuwa na amani. Ukimjua Mungu, bado maana utajua tu haya mambo yatapita. Haya mambo ni ya muda, kwa sababu unamjua nani? Mungu. Haleluya. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, nimesema unakwenda ukiwa na uhakika, una uhakika na yeye. Haleluya. Unakuwa huna mashaka, huna hofu unayekwenda kwake. Unakuwa huna hofu, unakuwa una uhakika na kile ambacho amekisema, kwa sababu unamjua, unamwelewa vizuri. Haleluya. Twende tukaangalie tunajenga vipi hayo mahusiano. Tunajenga vipi hayo mahusiano? Hayo mahusiano tunayajenga vipi? Hayo mahusiano nayosema na Mungu tunayajenga vipi? Tunayaweka vipi? Tuangalie. Jambo la kwanza, kutambua nafasi ya Mungu kwako. Haya mahusiano tunayajenga kwa kutambua nafasi ya Mungu kwako. Kuitambua nafasi ya Mungu kwako. Tuangalie kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 6, Mathayo 6:33, Mathayo 6, Mathayo 6 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kutambua nafasi ya Mungu kwako. Wewe unamweka Mungu katika nafasi ya ngapi? Akiita Mungu hapa anakuambia njoo hapa. Yaani Mungu kwako ni nafasi ya ngapi? Kama Mungu ni nafasi ya 4, Mungu ni nafasi ya 5. Ndio kwamba tuangalie Mungu kwako Ni nafasi ya ngapi? Tunatengeneza mahusiano kwa kujua Mungu ni nafasi ya ngapi. Kama humweki Mungu nafasi ya kwanza, Biblia anasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote atazidishiwa. Haimaanishi kwamba tusifanye kazi, haimaanishi kwanza tusiende kazini, hapana. Tufanye kazi, lakini Mungu tumweke nafasi ya kwanza. Unajua kuna watu wengine ambao kuna wakati nafika ni wakati wa ibada, mtu anakuwa yuko nyumbani anaongea tu. Anaongea tu, yani hana mpango wa kuja kanisani, hana mpango na Mungu. Yani nafasi ya Mungu kwa sababu kwamba eti leo nimepanga, au anapanga mipango yake. Ana mipango mingi kwa wiki nzima. Ameweka mipango yake, lakini ukiangalia Mungu hana nafasi hata moja pale. Haleluya. Mungu hana nafasi hata moja. Yaani kwa wiki nzima ameweka mipango yake, lakini Mungu hana nafasi. Mwana wa Mungu, hebu mweke Mungu wa kwanza. Unapopanga mambo yako, weka Mungu wa kwanza. Unaweza kuweka Mungu wa kwanza, nitaamka asubuhi, au nitaamka saa 10, nitaamka saa ngapi, nitashirikiana na Mungu, nitaomba, alafu nitaendelea na mambo yangu. Haleluya. Yaani Mungu awe nafasi ya kwanza. Anasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Mwingine anatafuta, anaona kwamba hata yale masaa mawili ya kuja kwa Mungu, anaona ni kazi sana, nitapoteza. Unajua na kazi, unajua na biashara yangu, nikiondoka tu kwa biashara yangu haitafanikiwa. Lakini kama hujamweka Mungu nafasi ya kwanza, bado mahusiano yako na Mungu yako mbali. Unatakiwa umweke Mungu nafasi ya kwanza. Tukiangalia ndugu zetu hawa, ndugu zetu Waislamu wanamjua Mungu sana. Wanamweka Mungu, yani unaweza ukaenda dukani kwake, imefika saa 7 muda wa kwenda kuabudu. Hata kama umekuja na milioni ngapi, anakuambia subiri nitoke kufanya nini? Kuabudu kwanza. Lakini sisi kwa nini tusige haya mambo mazuri? Kwa nini tusione kama umefika muda wa kwenda ibadani kwa Mungu, au umefika muda ambao nimepanga mimi niombe huu muda, hata kama amekuja nani? Unamwambia jamani, huu ni muda wangu wa kufanya nini? Mungu ataona kwamba huyu ananipa nafasi ya kwanza. Lakini anapokuja mtu anaanza kuogopa, atanionaje? Atanifikiriaje? Bado hujampa Mungu nafasi. Mungu anataka aone hata kama kuna kitu gani kimeingilia kati. Unaweza ukaamua ukasema hapana, hichi kitu nikiweke pembeni. Kwanza Mungu. Ni siku ya ibada. Wamekuja watu, wamekuja wageni, wanakuja nyumbani, unasema leo na wageni siendi kanisani. Bado hujampa Mungu nafasi ya kwanza. Wanatakiwa watu wajue, waelewe. Haleluya. Tukiangalia Danieli watu walijua, walielewa kwamba yeye masaa yake ya kuomba hata kama itokee nini hayabadilishi. Ukiangalia Danieli ile 6 kuanzia mwanzo mpaka ukisoma mpaka kule 8 utaona anasema yale masaa yake yalionekana hayabadilishwi. Alikuwa anaomba mara 3 kwa siku, lakini ilitokea wakasema kwamba aabudu Mungu mwingine, wakamkataza kuomba, wakamkataza, akasema hapana, siwezi kuacha kuomba kwa sababu Mungu alimpa nafasi ya kwanza. Yaani yale masaa aliongeza zaidi, alikuwa anasali mara 3 kwa siku. Hakuacha hata alipokatazwa, hata alipotokea katazo, yeye hakuacha kwa sababu alijua Mungu ni nafasi ya kwanza. Alijua Mungu yeye atamwezesha kila kitu. Alijua kwamba vyote vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo akampa Mungu nafasi ya kwanza. Wana wa Mungu, napaswa tujue nafasi ya Mungu. Nafasi ya Mungu tuiweke pale pale. Mungu awe nafasi ya kwanza, ndipo vitu vingine vije nafasi nyingine. Haleluya. Tukifanya hivyo tutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Tutatengeneza ushirika na Mungu kwa kumpa Mungu nafasi yake, kumweka kwenye nafasi yake. Anataka yeye awe wa kwanza. Haleluya. Anasema yeye ana wivu. Kwa anataka nafasi ya kwanza. Anapoona mtu mwingine anaingilia ile nafasi yake, hapendezwi naye, hafurahii, anataka yeye ashike ile nafasi. Kama wewe una mambo yako yafanye, lakini ikifika wakati wa Mungu fanya mambo ya Mungu. Limetokea labda jirani mwingine, jirani anambia nisindikize leo, utanisindikiza kwenye harusi, na ni wakati unatakiwa ufanye mambo ya Mungu. Anamwambia haya, nitakusindikiza. Yani Mungu hana nafasi kwake. Anakuwa hana Mungu nafasi kabisa katika maisha yake. Anaambiwa leo tuende sehemu fulani, yuko tayari aondoke na shoga yake aende mahali, lakini sio kwenda kwa Mungu. Yuko tayari afanye shughuli zake kuanzia asubuhi, afanye usafi nyumbani kwake, afanye kila kitu, lakini sio kwenye nyumba ya Mungu. Akiambiwa kwenye nyumba ya Mungu, anasema sina nafasi. Leo kuna kazi ndani ya nyumba ya Mungu, hana nafasi ya kufanya kazi nyumbani mwa Mungu, lakini ukimkuta nyumbani kwake ana nafasi ya kufanya kwake. Amempa nani nafasi ya kwanza?
Amezipa shughuli zake. Mungu anaitaka nafasi ya kwanza. Inapotangazwa shughuli, labda ametangaza shughuli huku na huku, unaangalia Mungu ndo apate ili ya kwanza, ile nyingine ndio ufuate. Haleluya. Ndipo tutatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Tukiendelea kufanya kwamba ya kwetu, tukiapa kipaumbele mambo yetu, bado Mungu hatafurahia. Kama unashindwa kumwamini Mungu kama yeye anaweza kukusaidia, unaamua una kwamba nikiacha, nikifunga au nisipofanya biashara leo, mambo yangu yatakuwa mabaya. Mwana wa Mungu, bado hujatengeneza ushirikiano na Mungu. Inapaswa uamini kwamba nitakwenda kufanya na Mungu atanisaidia. Leo nitafunga, sitafanya kazi hii, nakwenda kufanya kwa Mungu. Kuna wakati tunapaswa tumweke Mungu nafasi ya mbele. Kuna mambo unayangalia yako mawili, kuna njia, unakuwa njia panda, kuna hili na hili. Nataka sasa niende lipi? Hili hapa lina manufaa sana kwako, lakini kwa sababu ya Mungu unaliacha. Haleluya. Kwa sababu ya Mungu unaliacha lile jambo. Hujai kuona mtu rafiki yake ana shida, lakini ana kitu anakwenda kufanya chenye manufaa kwake, lakini kwa sababu wana mahusiano na rafiki yake, anaamua anasema nitaliacha hili jambo kwa sababu ya nani? Ya rafiki yangu. Hayo ndio mahusiano. Kwa sababu ya Mungu kuna kitu ambacho kina manufaa sana kwako, lakini kwa sababu ya Mungu na unampenda Mungu na umetengeneza mahusiano mazuri na Mungu, utaacha kile chenye manufaa kwako, utafuata kile chenye manufaa kwa Mungu. Umpendeze kwanza Mungu. Kuna wakati tunawapendeza wanadamu, tunaamua unaweza kukatoa hata nauli hata shilingi 200,000 kwenda mahali kwa sababu ya kumpendeza rafiki, mtu mwenye mahusiano na yeye, lakini sio Mungu. Tuangalie jinsi ambavyo wale watu tuliona mahusiano nao tunavyoweza kuwapendeza, lakini Mungu unaweza ukaamua kwenda kulala hata kwa rafiki ana shida, lakini sio kuja kulala kwa nyumba ya Mungu. Wana wa Mungu, unaweza kwenda ukafanya, yani ukashinda kwa rafiki yako, ukakaa naye, unamsaidia, ana tatizo, ana shida, ana mambo kwa sababu ya mahusiano mlionaye. Ukijenga mahusiano na Mungu, utatambua nafasi ya Mungu ile ya kwanza. Wakati utaamua hata kuja kushinda kanisani, uko kwa Mungu kwa sababu una mahusiano na yeye. Yeye ni nafasi ya kwanza. Unasema leo niende kwa Mungu, nikakae tu, sina shida ya kumwambia, ni kwenda kumwambia Mungu nakupenda, kumshukuru, kumweleza hata haja za wengine. Haleluya. Jambo la pili, kutambua. Jambo la pili, tunajenga vipi hayo mahusiano na Mungu? Kwa kuomba. Tunajenga haya mahusiano na Mungu kwa njia ya maombi. Tunajenga mahusiano na Mungu kwa njia ya maombi, kwa kwenda mbele za Mungu, kujitoa na kuomba. Haleluya. Tunajitoa na kuomba kwa njia ya maombi. Tunajenga mahusiano na Mungu kwa kumkaribia kwa maombi. Tunaomba, tunajinyenyekesha mbele za Mungu, tunamweleza Mungu jinsi ambavyo sisi ni dhaifu, jinsi ambavyo sisi hatuwezi bila yeye. Unakuja mbele za Mungu, unaomba Mungu, unamwambia Mungu, bila wewe siwezi, bila msaada wako siwezi, nisaidie. Najua mara nyingi nakukosea, mara nyingi sifanyi vile unavyotaka, nisaidie. Kwa kwenda mbele za Mungu unamweleza, unamwambia Mungu, unajinyenyekesha mbele za Mungu, unamweleza Mungu jinsi ulivyo dhaifu, lakini kwa yeye anasema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza yote kwa yeye anayetutia nini? Nguvu. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa yeye anayetutia nguvu. Unamweleza kwamba kwa wewe Mungu ninaweza, lakini mimi peke yangu siwezi. Unaingia kwenye maombi kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumtafuta Mungu na kumweleza jinsi yeye alivyo mkuu, jinsi yeye anavyokusaidia, jinsi yeye anavyoweza. Haleluya. Katika haya maombi na kunyenyekesha mbele za Mungu na kwenda kuombea hata watu wengine. Haleluya. Unaweza kuja hata kanisani au nyumbani kwako ukatoa siku, hapo ndo unajenga ushirika na Mungu kwa kuombea watu wengine. Kuna watu umemwona kanisani ana shida, ana tatizo, ni mgonjwa, umemwona maisha yake sio sawa, unakwenda unasema mtu fulani siku hizi simuoni kanisani, ana siku nyingi haji kanisani, umeshampigia simu humuoni. Unaingia kwenye maombi, unasema nitaingia kwenye maombi hata wiki nzima ili nimwombee mwenzangu, ili arejee, ili Mungu amlete, ili Mungu amrudishe, ili Mungu amlete kanisani. Kuwaombea wengine waje kanisani, kuwaombea wenye matatizo, wengine wagonjwa, wenye shida. Unaona mwenzio amekueleza uchumi wangu sasa hivi hauko sawa, unaingia kuomba.
Kuliombea kanisa, kuomba Mungu alete watu kanisani, kuomba Mungu aliinue kanisa, kuomba Mungu aponye, Mungu afanye mambo makubwa katika kanisa. Tunajenga ushirika kwa hivyo na Mungu. Haleluya. Tunaujenga ushirika kwa hivyo na Mungu. Jambo la tatu, kwa kusoma neno la Mungu na kutafakari. Kusoma neno la Mungu na kutafakari. Tunajenga ushirika na Mungu kwa kusoma neno lake na kutafakari. Tukiangalia kile kitabu cha Yoshua, Yoshua 1:8, Yoshua 1:8, Yoshua 1:8 nasema, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hichi cha Torati, yani maneno yangu haya uyasome, yakae ndani yako, halafu uyatafakari. Tafakari kile nilichokisema, kitafakari, anza kukisema sema kile ambacho nimekiandika humu, halafu ufanye kile ambacho nimekiandika katika neno, ndipo utastawi. Haleluya. Ndipo utaongezeka. Nimekwambia hivi, kwenda mbele za Mungu kuomba wakati wa shida ni kama ombaomba, kwa sababu Mungu anataka neno lake likae ndani, alafu ulitafakari, alafu ulisome, ulitafakari, halafu ulitende, ndipo Mungu atende. Haleluya. Sio kwenda tu kuomba tu kwa sababu una shida. Ukae kwenye neno, ukae ndani ya neno. Neno hili Yoshua anaambiwa ukitaka uende ufanikiwe. Hapa ni wakati Musa amekufa, amemwacha Yoshua. Sasa Yoshua anaambiwa ukitaka uko nako kwenda ufanikiwe, lazima neno langu likae ndani yako. Lazima mahusiano yako na mimi yawe mazuri. Yaani ukae, mahusiano yako na Mungu ni kukaa ndani ya Mungu, kutafakari neno, kulisoma na kulitafakari kila wakati, kulisema sema, kulifikiri kila wakati kwamba Mungu anasema nini katika kitabu chake, anasema hichi, anasema hichi, na yale Mungu anayosema na kuyafanyia kazi. Haleluya. Sio Mungu anataka sema tusome. Tukiangalia tena kama kile kitabu cha Yohana, nimekisoma tena kile Yohana 15:7. Tusome tena Yohana 15:7. Yohana 15:7. Biblia inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Mungu anachotaka neno lake, tusome neno. Kwa hiyo tunaweza kuwa na ushirika na Mungu kwa kulisoma neno likakaa ndani yetu, ili kwamba tunapokwenda kumuomba tupate. Haleluya. Tunafanya ushirika. Tukisoma neno la Mungu tunakuwa na ushirika na Mungu. Jambo la nne, tunajenga vipi ushirika au mahusiano na Mungu? Tunajenga mahusiano na Mungu kwa kuishi kwa uadilifu na uaminifu. Tunaishi kwa uadilifu na uaminifu mbele za Mungu. Hapo ndio tunajenga mahusiano mazuri na Mungu, tukiishi kwa uadilifu. Tukiangalia kile kitabu cha Danieli 6 mstari ule wa 4, Danieli 6 mstari ule wa 4 nasema, basi mawaziri na maliwali wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Watu wenye ushirika na Mungu. Danieli alikuwa na ushirika na Mungu. Walipotazama ndani yake, walipomwangalia, anasema alikuwa mwaminifu, hawakuweza kuona hatia. Kwa hiyo watu wenye ushirika na Mungu inawapasa kuwa waaminifu na waadilifu. Kila wanapotazama hatia ndani yetu, adui anapotazama ni kitu gani kitanifanya mimi nipate nafasi, yaani inampa adui akose nafasi ya kuingia ndani yako, akose nafasi ya kukushtaki mbele za Mungu, akose nafasi, akose mlango wa kupita. Shetani wao anatafuta mahali ambapo pana mlango, unaonekana sio mwaminifu, unaonekana una maadili mbele za Mungu, anatafuta hapo. Danieli alikuwa mtii, Alikuwa mwaminifu, wakatafuta sababu, hawakuona sababu ndani yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ili kutengeneza ushirikiano na Mungu, inapaswa kuwa waaminifu. Tuwe waaminifu mbele za Mungu, tutii yale Mungu anayesema, ili watu wasipate sababu, adui asipate sababu. Haleluya. Jambo la tano, shiriki na wanaomcha Mungu. Shiriki na wanaomcha Mungu. Shiriki na wanaomcha Mungu. Kitabu cha Matendo, Matendo 2:42. Biblia inasema 42 mpaka 44. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika kuumega mkate. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu ya ajabu nyingi, na ishara zikafanywa na mitume. Haleluya. Kushiriki pamoja na wenzio kama tunavyoshiriki hivi. Usiwe mtu ambaye uko nyuma. Biblia inasema wakawa wakishiriki, yani kila wakati hawakuacha kushiriki, hawakuacha kukutana. Biblia inasema tukutane kama ilivyo desturi, tusiache kukutana kama ilivyo desturi. Tunaona hawa mitume na watu wote, ile kanisa la kwanza walikuwa wakishiriki pamoja. Kwa hiyo tusiache kushirikiana. Tunashiriki kama hivi kila wakati tunapoambiwa tukutane, tukutane. Huu unatengeneza ushirika na Mungu, maana unasikia neno la Mungu, maombi yanafanyika. Kwa hiyo unazidi kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Jambo la sita, fanya matendo mema. Fanya matendo mema. Fanya matendo mema. Kitabu kile cha Matendo 9. Matendo 9:36. Biblia inasema, na wanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas. Yaani mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Kwa hiyo unakuwa unafanya matendo mema. Unafanya matendo mema. Matendo 2:42 mpaka 44. Unafanya matendo mema. Unasaidia wenzio. Unapoona mtu hawezi, msaidie. Unakuwa unasaidia watu. Dorcas alikuwa akishona kanzu kwa ajili ya wale wajane, watu wasiojiweza. Unafanya matendo mema, unasaidia, unamsaidia. Unapomsaidia mtu unakuwa una mahusiano mazuri na Mungu. Unapomsaidia mtu, unampa mtu, kutana na mtu hawezi, unatoa sadaka zako, unasaidia watu, unakuwa unafanya matendo mema. Haleluya. Jambo la mwisho, unakuwa na maisha ya shukrani. Uwe na maisha ya shukrani. Tuangalie kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema 16 mpaka 18, Biblia inasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kila wakati kuwa mtu wa shukrani. Mshukuru Mungu kwa kila wakati, utatengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Mshukuru kwa kila jambo, mshukuru kila wakati, uwe mtu wa shukrani, sio wa malalamiko. Unatengeneza mambo mazuri kwa Mungu. Haleluya. Wana wa Mungu, kwa sababu ya muda wangu nitaishia hapo, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba ni vizuri kutengeneza mahusiano mazuri wewe na Mungu. Nimesema mahusiano mazuri wewe na Mungu yatakupa Mungu kukuamini na wewe kumwamini Mungu. Nimesema kwamba ukiwa huna mahusiano mazuri, na Mungu, huwezi ukamwamini Mungu kwa sababu humjui vizuri, humuelewi Mungu vizuri, naye Mungu hakuelewi. Anataka yule ambaye ana mahusiano mazuri na yeye. Hawezi akakuamini kwa sababu huna mahusiano mazuri. Unaenda kwake ukiwa na shida tu. Mtu wewe kila siku unaenda kwa jirani yako ukiwa na shida. Hakuna siku umesema leo kwa jirani yangu niende kumsalimia, nimjulie hali. Huyo huna mahusiano naye. Hawezi akakuamini kwa sababu anajua huyu jamaa akikuona tu anajua huyu anakuja kuomba. Akijua huyu ana shida. Yaani akishakuona tu anajua huyu jamaa ni shida anazo.
Huyu jamaa ana tatizo tu, hawezi akaja kwangu hivi hivi. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu anapokuona anajua, hii jamaa ina shida, hawezi kaja kwangu hivi hivi. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutengeneze mahusiano mazuri na Mungu. Hata kama tunapokwenda kwa Mungu tukiwa na shida, tuna mahusiano mazuri na yeye ili tuweze kumwamini Mungu hata anaposema. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, unamwamini Mungu hata anaposema, unajua kwamba hili Mungu atafanya, maana amesema, maana huyo Mungu unamjua vizuri. Ukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu, utamjua Mungu vizuri na utamwelewa, yeye atakuamini na wewe utamwamini. Mambo makubwa yatafanyika. Haleluya. Basi Mungu awabariki, tumchapie Bwana Yesu makofi.